Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa ni wa ushindani. Lakini siku zote katika soka letu la nchi yetu nashangaa kabisa Azam wakicheza na Simba wanakamia mchezo kwa kiasi kikubwa sana. Lakini wakicheza na Yanga hata mchezo ukiwa wa kwao kama leo. Leo ulikuwa mchezo wameshauchukua. Lakini wanajifeel inferior. Wanavyojifeel wanajiona kama ni underdog dhidi ya Yanga. Na ndicho kilichowapelekea kupoteza mchezo. Mchezo walikuwa wameshaukamata. Wenzao wanapokwenda kushambulia hata kama wako spidi ya 60 wanaongeza mara mbili yake. Wao badala ya kuja kukaba, wakija kukaba badala ya kuongeza spidi wanapunguza spidi. Ndicho kilichowagharimu Azam. Mwalimu anatakiwa kuwaangalia Azam kwenye uwanja wa mazoezi, awaambie wachezaji wake maana ya kwenda kushindana ni nini. Inaonekana siku zote Azam akicheza na Yanga anakuwa underdog na achezi mchezo wa kushindana. Akicheza na Simba anang'ang'ana, anakomaa, anatafuta kushinda na anakuja anashinda. Wanafanya juu chini waweza. Leo mchezo ulikuwa ni wa Azam na alikuwa hana sababu Azam wa kupoteza. Lakini mchezo mzuri, umechezwa vizuri, tumefurahi, ndio maana ya soka.
Unazungumzaje kiwango cha mchezaji mmoja mmoja wa Yanga leo, especially Azizi?
Azizi Stefano Ki ni mchezaji mzuri, yule ni professional player. Yule ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Yule ni mchezaji mwenye kuiletea timu matokeo wakati wowote, muda wowote. Na ndio maana umeona pale ana uwezo wa kuchezesha, ana uwezo wa kujiposition, ana uwezo mkubwa sana wa kupiga. Tangu alivyokuja Azizi, hizo ni sifa zake. Ndio maana ya kuwa na academy. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kuwa na academy, tutengeneze watu kama wale. Physically yuko fiti, mentally yuko fiti, yani amekamilika vile ambavyo mchezaji anatakiwa kuwa.
Wakimaliza na Singida wanakuja wanakutana na nyinyi. Unadhani kama nyinyi Simba tahadhari gani mnaiona kwa kiwango hiki wa Yanga mwende nayo?
Sisi Yanga hata awe na kiwango chochote kile, kwa Simba Yanga ataumia tu. Yanga anaumia kwa sababu tulichokifanya Tanga ndicho tutakachokifanya huku. Na hilo tunalizungumza, si kwamba tunalizungumza kwa kubabaisha. Simba iko vizuri sana. Simba ina uwezo mkubwa. Labda wacheze kama wanavyocheza Prison, kucheza miguu, kukamata, kupiga, lakini ukicheza mpira wa kufundishwa kama alivyocheza Al Ahly. Al Ahly kaja kacheza mpira wa tachi, utakutana na Simba atacheza mpira wa tachi zaidi yako. Ndio kilichotokea hapa. Kwa hiyo Yanga ikija kukutana na Simba game itakuwa nzuri, lakini tuna uhakika wa kushinda. Tena tunazungumza bila kupepesa macho, tunashinda hiyo mechi ijayo.
Safi boss, shukrani.
Asanteni sana, tuko pamoja.
Majina yake matatu mwambie ataje mawili.
Majina.
Naitwa Barua Mwakilanga, mdau wa soka.
Poa.